Kwa upande wangu mimi sina tatizo lolote lile na mke wangu. Na kuhusu swala la mke wangu kubeba mimba, mimi sina tatizo naye. Si ndio mke wangu? Eh? Yeah.
Sasa kama hauoni ni tatizo, kwa nini unataka mkeo atoe mimba? Haujui kama hilo ni kosa kisheria?
Ni kweli ni kosa kisheria. Lakini mama mkwe, hauoni hata mimi mwenyewe vile vile na nina haki zangu za msingi. Kwa sababu swala la yeye kubeba mimba halitakiwa kwanza akae na mimi mume wake chini, tushauriane tunaweza kupata mtoto kwa kipindi hiki au la. Lakini yeye kafanya maamuzi yake mwenyewe peke yake, hatujakaa chini kushauriana. Alafu wewe kwa nini umemuita mama mkwe hapa?
Lakini mume wangu, haya mambo tulishaongea toka jana, nimekuomba hadi msamaha. Kwa nini mambo madogo unayafanya kuwa makubwa kiasi hicho?
Kuyafanya mambo kuwa makubwa. Wewe uone ulipoweza kumuita mamako kuja hapo, uone kama hili jambo ni kubwa sana? Uone kama hili jambo ni kubwa? Hukufikiria hilo?
Hans, naomba unisikilize uamuzi wangu mimi kama mama mkwe wako. Hiyo mimba asitoe. Kaeni chini, myaongee vizuri, myamalize, mjue namna ya kufanya. Sawa?
Mimi kwa upande wangu mama mkwe, nikwambie tu ukweli. Ili swala langu na mke wangu limekaa vibaya sana. Yaani limekaa vibaya, limekaa kwenye engo mbaya. Mimi ninajua na mke wangu tutalimaliza vipi swala. Kulikuwa kuna sababu ya yeye kukuambia kwamba uje nyumbani asubuhi hii kwa sababu ya hili swala la mimba. Kulikuwa kuna haja. Mimi uamuzi wangu ni kwamba hiyo mimba iliyoko tumboni kwa hiyo bintie ni lazima itoke. Hakuna namna, ni lazima itoke hiyo mimba. Mimi sitaki kuwa baba sasa hivi, sitaki kuitwa baba sasa hivi, sihitaji mtoto sasa hivi. Alafu isitoshe mama mkwe, hiyo mimba iliyoko kwenye hilo tumbo la mwanao, sidhani kama hii mimba inanihusu mimi. Siku zote mama ndio anajua baba wa mtoto. Sasa huyu kaa naye chini mama mkwe vizuri, sawa? Kaa naye vizuri, ongea naye vizuri. Atakueleza kila kitu kwamba hiyo mimba ni ya nani. Lakini mimi sasa hivi final yangu ya mwisho, say final. Wanasema wazungu huko Marekani huko, wanasemaga wazungu Marekani huko, say final. Mwambie mama yako kweli kwamba hiyo mimba ni ya nani. Msitaki kunibebesha mimi mzigo mimi. Sitaki. Na wewe unataka kunibebesha mimi mzigo mimi? Mwambie mama yako kwamba hiyo mimba ni ya nani. Kwa sababu umekuwa king'ang'anizi. Unang'ang'ania ng'ang'ania tu, unang'ang'ania ng'ang'ania tu. Yaani unang'ang'ania, unang'ang'ania tu. Asitaki tu kunibebesha mimi na nini mzigo ambao haunihusu mimi. Mimba gani za ghafla ghafla hizi? Hizi ni mimba za ghafla za kupenda typhoid hizi. Vo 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 ati mimba. Ah, hiyo mimba ghafla mamangu. Mimba ghafla hii. Mimi mzigo hamnibebeshi, siwezi. Na kama ikiendelea hivi, kama hataki kuichomoa hiyo mimba kwenye tumbo lake, mama mkwe, mimi nasema wazi kabisa. Hii ndoa bora ifike mwisho. Mimi ya kwangu ni yake, nishamaliza. Hapa kwangu ataondoka. Kama hataki kutoa hiyo mimba kwenye hilo tumbo lake, hapa kwangu ataondoka. Na kama ni ndoa tutaifutilia mbali.
Jinga kabisa. Najua kama kwa dakika na uzuri lako. Kumbe tata kabisa uzai. Sasa nisikilize. Yaani leo mimi na wewe habari za mume na mke hakuna, zimeisha.
Koma, yaani nakwambia hapa siondoki. Hivi unajua Manumbu siondoki eh? Nishakwambia hapa ni gusa achia, nabaki hapa hapa siondoki. Ngo? Eti kuondoka. Oh, kama ushazoea wanawake zako wanakuja wanaita humu ndani, muda ukiwatumia unawacha. Yaani hapa siondoki.
Bebe mwanike bebe. Bebe, nisikilize. Yaani kumbe wanataka kujua pande yetu sisi nyumbani Wasukuma tupoje. Nitakumamata makofi asikizaga wewe.
Jaribu, yani jaribu kunigusa hata ukucha uone kama. Nakwambia hapa siondoki.
Go, kumbe umeota mapembe, umeota mapembe.
Haiwezekani unitumie hivi hivi tu afu niwache. Mapembe hayo umeyaona?
Sasa nakwambiaje? Hapo utaondoka tu. Tena mwenyewe ndio utaomba kuondoka.
Kwenda huko nakwambia siondoki, eti ondoka.
Mashiga ng'ombe wewe.
Na kwa taarifa yako upate unyumba wiki nzima, muone kwanza.
Kila siku unaacha shilingi 1000, 1000 inanunua nini? Kila siku unakula vizuri, asubuhi, mchana, jioni. Unakuta nimepika wali, samaki, pilau, unakula. Unajua hela natoa wapi mimi? 1000 inanunua nini? Samaki unajua sokoni mpanda bei. Unavyokula samaki nazi ndani unajisikiaje kama mwanaume?
Sasa leo umeingia kwenye mfumo wangu. Nilikuwa nakuta, yani nilikuwa na kwa nini naacha shilingi 1000 nyumbani alafu nikirudi napigiwa chakula zaidi ya 1000? Wewe naomba uniambie leo, hela unapata wapi ya kununua vyakula vyote vile vina unapika nyama, sijui samaki, pesa unapata wapi wewe?
Oh, unataka kujua napata wapi pesa eh?
Ndio.
Pesa natoa nyumbani kwetu. Ninaomba mpaka wamenichoka. Kila siku naomba pesa, kila siku naomba nikulishe wewe. Wanajiuliza nimeolewa na mwanaume wa aina gani?
Pesa unapata kwenu sio?
Ndio kweli.
Afu mwanamke wewe, usinipande kichwa, usije ukanitafutia makesi.
Utanifanya nini?
Nishakwambia usije ukanitafutia makesi, ukaja ukanipa kesi, nitakuja nikuumize.
Manyunyu. Tena usiniguse baba.
Unanijibu ujeuri, unanijibu kiburi.
Ukiona umenigusa hata ukucha wangu, nitakuonyesha. Wewe unijui mimi ndo mtu wa mjini eh.
Ah?
Mimi sio kuja mimi mzawa eh. Manyunyu, sasa toa mkono wako.
Kama nilikuwa nakuachia shilingi 1000, sasa hivi nitakuwa nakuachia shilingi 500 kwa jeuri yako.
Sasa kwa taarifa yako, hata ukiacha 500 mzio ataacha hata laki. Na leo unalala njaa wewe.
Wakati mimi natakiwa nikusaidie.
Unamaanisha nini kuongea hivi? Na kwenye kumbukumbu zangu naona hatufahamiani. Maana umekuja nyumbani kwangu kwa ujasiri, alafu mimi kwenye kumbukumbu zangu unajua hatujuani.
Ha! Ukiweza bana. Mimi ndo mke mwenzie aka nyumba ndogo. Pindi unapomvuruga mume wetu, anakuja na mliwaza.
Yaani unapata wapi ujasiri wa kuja nyumbani kwangu kuongea utumbo kama huu? Unamchafua mume wangu mbele yangu. Sikiza nikwambie binti, sipo kwenye mood. Naomba uondoke nyumbani kwangu haraka sana.
Tulia, tuliza hasira. Najua mume wako haitaki hiyo mimba wala hataki kusikia. Sasa cha kushauri, ili penzi linoge, litaradadi, kubali kutoa hiyo mimba.
Unasemaje?
Kubali kutoa hiyo mimba.
Sikiliza. Naomba uondoke nyumbani kwangu kabla sijakuchafua, unanielewa?
Ni ushauri tu. Kubali kutoa hiyo mimba ili penzi litaradadi. Ukiweza bana. Kubali ushauri. Penzi litaradadi.
Amini ndoa yangu imeingia, yani oh Mungu wangu, sijui kwa nini niliharakia hizi ndoa. Ndoa yangu imeingia doa, ibilisi kaingia kwenye ndoa yangu. Huwezi amini, Manumbu anataka tuachane kweli?
Ndugu yangu, wanaume tumeomba tuwavumilie kwa kila hali. Usihofie lolote unalokutana nalo na usikubali kuondoka. Yaani tumeomba tuwavumilie kwa kila kitu. Na usione wewe peke yako ndo unapitia hayo. Sijui umenielewa?
Hata kama ni kumvumilia rafiki yangu, nimemvumilia mangapi yule mwanaume Manumbu, nimemvumilia mangapi, lakini sasa hivi imagine ananitupia begi nje mimi.
Palipofikia sio pazuri.
Yaani huwezi amini, nimezalilishwa leo asubuhi mbele ya majirani.
Sikiliza. Makubwa palipofikia sio pazuri. Lakini sikiza nikwambie. Mimi najua Manumbu mume wangu ni rafiki yake sana. Leo akirudi hapa nitamwambia kila kitu, amtafute rafiki yake ongee naye, usikubali kuondoka. Umenielewa? Na mimi pia nitamtafuta, nitaongea naye, sitokubali uachike. Umenielewa ndugu yangu?
Akija nisimjibu chochote wala sio, yani sibishani naye chochote, lakini rafiki yangu haya basi kuongea naye.
Wewe usijali ndugu yangu, tuko pamoja. Najua unapitia wakati gani. Haya, karibu mpenzi.
Haya basi mimi naondoka.
Haya.
Usisahau basi mkumbushe na shemeji aongee naye, sawa?
Usijali, yani usiwe na hofu.
Haya, sawa, mimi naondoka.
Haya. Wewe mjinga. Asije mume wangu akakukuta hapa.
Sawa, nisikilize sasa. Nimekubali ombi lako. Sitamwacha mke wangu. Ila na wewe inabidi maombi yangu kwako. Nimekubali ombi lako. Sitamwacha mke wangu. Ila na mimi naombi kwako. Ukubali tu kama hii mimba ni ya kwangu. Basi hivi kila kitu kitakuwa wazi. Mume wako atajua kila kitu. Yaani ukweli wote utakuwa wazi.
Wewe mtanjenja wakati wako.
Mke wangu, sio kweli ulichokiongea. Sio kweli kabisa mke wangu.
Una matatizo gani wewe mwanaume?
Hamna, yule kapita tu mke wangu.
Kapitaje wakati mna kisi hapa, una shida gani yani?
Hamna mke wangu, yule kapita tu hapa, nimemsalimia amepita.
Amepitaje hata kunitania wewe mwanaume, una shida gani?
Hapana. Utakuwa umenielewa vibaya mke wangu. Hebu twende nyumbani labda tukaongee, tutaenda kuyamaliza.
Yaani uko nyumbani tunaongea nini? Uko nyumbani tunaongea nini?
Mume wangu asije akakukuta, acha upumbavu basi. Wewe mbwa nisikilize basi.
Sijaona nini sasa?
Yule kapita tu yule.
Amepitaje amekaa mikononi kwako na mna kisi, mna shida gani yani?
Hapana mke wangu, tusiongelee njiani. Hebu twende kwanza tukaongelee nyumbani.
Tukaongelea nyumbani kwanza tukaongelea.
Hebu niachilie. Huu muda mume wangu anazidi ku. Mume wangu anakuja.
Mwache tena ndo vizuri. Ili ukweli wote ujulikane hapa hapa.
Basi nitafikiria ambacho unataka nifanye. Mume wangu anakuja yule pale.